Ni zaidi ya miaka 10 sasa tangu michezo ya bahati nasibu kuingia nchini. Inakisiwa kwamba zaidi ya Wakenya milioni 4 wamejiunga na michezo hiyo. Michezo hiyo inaathiri Wakenya wa tabaka mbalimbali kuanzia kwa watoto hadi watu wazima, lakini waliathirika zaidi ni vijana. Michezo hiyo huchezwa na pesa kuanzia shilingi 5 hadi maelfu ya fedha. Nilitembelea mitaa ya Trans Nzoia ili kupata maoni ya Wakenya kuhusu michezo hiyo, na hii hapa ni maoni ya baadhi ya Wakenya hao.
Ile debate imeninyonya. Nimejaribu kuweka, wanipei, wanachukua tu. Wakinipea wanipea kidogo kushinda yenye nimeweka. So hii kitu si poa sana.
Na mambo ya loto hii imekuwa ni watoto wetu wa shule wanatuibia vitu nyumbani. Kwanza wanaiba kuku, wanaiba pesa penye umeweka, alafu kuja kuuliza mtoto anakuambia alipeleka kwa loto akifikiria itakuja pesa mingi, lakini imepotea.
Mimi kitu cha kwanza mambo ya betting, mwanzo mwanzo imekuwa mzuri sana na imekuwa inasaidia wale vijana wakisota kidogo, lakini sasa hivi naona kwamba vile vile imekuja na madhara yake. Kwa mfano wanafunzi wengi tumekuwa na cases za school dropouts nyingi sana hasa katika eneo langu, na haya maneno yakiendelea hivi, basi vijana wengi tutakuwa tunawakosa kuingia shuleni pamoja na maeneo na mambo ya kikazi pia hawataweza kufanya kazi vile inavyostahili.
Swali kuu ni je, michezo hii ni muhimu kwa nchi au la? Na je, wanaomiliki michezo hiyo hulipa ushuru kweli? Simulizi ya ITV ni Ivan Vodohi.